Ilikuwa imebakia like mwezi mmoja ndio kanisa la wana matengenezo waende makambi. So babangu akanisisitizia, alikuwa ananisisitizia, Wairimu, kwa sababu huko kuna kwa nominal kanisa kuna makambi na hii kanisa la wana matengenezo kuna makambi. Wewe mi na kitu yenye nakusihi kabisa, wewe kitu ya kwanza na kuomba tuweze kuhudhuria makambi la wana matengenezo. Mimi nikawa na wasiwasi sana, nikasema sasa huko sina marafiki. Mimi kitu ya kwanza niliona kwa nominal, nilikuja kugundua baadaye ni kwamba mimi sikuwa napenda kanisa kwa sababu ya mahubiri. Nilikuwa napenda kanisa kwa sababu ya Marafiki.
Marafiki.
Na kwanza kulikuwa na raha kama social Sundays.
Mnaenda mnatembea visitation.
Hiyo ndo ilikuwa raha yangu. Yeah, so nikajiuliza sasa nitatoka kwa hii kanisa na marafiki zangu, nitaacha raha zangu zote niende mahali ambapo hata sijui hata kuna kaaje. Yeah, so nikasema wacha nifanye uamuzi niende tu makambi, nikiona haijanifurahisha nitarudi kanisa yangu ya nomino. Yeah, so after that makambi ikafika. Wakati makambi ilifika nikaenda nikasikia maneno, nikasikia yenyewe ni ya ukweli na ni ukweli mtupu kutoka kwa Biblia. So after makambi imemalizika nikafanya uamuzi ya kwamba mimi sitarudi hiyo kanisa, nimefanya uamuzi wangu, nitaenda kanisa ambalo ni la ukweli, ambalo ni wana matengenezo.
Kwa hivyo makambi walipofundisha mafundisho yalikuingia?
Yeah, yaliniingia.
Nikaambia mke wangu, unajua mimi naweza hama kanisa.
Na kuja kaa hapa.
Sasa kuja hapa sasa.
Sasa najua Kuna vile wamesema kwamba ukaamua kutoka.
Sijui kama masaa. Kabisa nikaamua.
Au kutoka juu ya utatu.
Hai, sikuchoka, sikutoka juu.
Hii umejua baadaye.
Utatu nimejua baadaye.
Baadaye.
Hata ingawa utatu nilikuwa naifundisha huko very funny sana. Sababu nilikuwa nafundisha utatu, unajua utatu hata ukienda mbinguni, utatu huku tuko na utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Lakini ukienda mbinguni, hata ukiona Mungu Baba, ukiona Yesu, utakuwa umeona hao wengine wote. Sasa hata huna haja ya kuuliza hao wengine wako wapi.
Kwa hivyo kakuja ukaambia mke wako.
Sasa nikamwambia, unajua naweza mimi kanisa naweza hama kanisa uhame namna gani? Na unajua hii jana nimeenda nayo, hajui nasikiliza pale nikiangalia ukweli.
Kwa hivyo ulikuwa unafanya maamuzi yako pole pole.
Maamuzi yangu pole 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 pole. Na in fact nilienda karibu miaka miwili. Karibu miaka miwili hivyo.
Sasa mama, wakati uliambiwa ya kwamba kanisa hii inahama ulisikiaje?
Sasa mimi kwangu ilikuwa vita kubwa sana. Kwa sababu nilikuwa nashindwa. Anasema anahama kanisa ambalo ni la ukweli, aende wapi? Hata nimemuuliza mara kadhaa sana. Wakiwa na rafiki yake walikuwa wanafanya Bible study na yeye huko kwa hao Wanyarwanda. Walikuwa wanatoka kanisani Sabato jioni, wanaenda huko, wanakuja karibu saa 8 usiku Bible study. Sasa nilikuwa namuuliza, unasema unahama kanisa, na hata huyo mwingine nilikuwa namuuliza juu alikuwa rafiki wa nyumba hii sana. Mnasema mnatoka kanisa mnaenda wapi? Ni wapi kwingine kuko na ukweli kuliko wenye tuko nao? Ni wapi huko?
Kwa hivyo Ulikuwa unarudi saa 8.
Mimi najua.
Huko kanisa.
Saa 8 ya usiku.
Kabisa,
Ulikuwa unatesa mama.
Kweli nilikuwa namtesa, lakini niliona hiyo mambo nasikia ni mzuri sana.
Ni kiu.
Ni kiu.
Na kuanga hivyo.
Ni kiu nasikia hiyo mambo nataka kuyajua.
Kwa hivyo ukasikia vibaya.
Mimi nilisikia vibaya sana wakati aliniambia anataka kuhama kanisa. Sasa